Uchumi wa bluu linakwenda vizuri. Tunavua samaki wakubwa pamoja na papa ambao wanakubalika kuvuliwa duniani. Hawa ni papa first class ambao mnaona mbele yenu, papa wakavu. Hivi sasa hivi KMKM ina reserve ya papa tunakaribia tani 3. Kwa hiyo tupo tayari, tuna masoko ndani ya nchi, tuna masoko nje ya nchi. Kuna soko la Mombasa ambalo limefikia 15,000 kwa kilo moja, na sasa hivi tuna soko la nchi ya Omani ambalo limefikia kilo moja kwa 20,000. Na sasa hivi kulingana na tani 3 tulizonazo tunategemea zifike hata tani 6, tani 7 mpaka tani 10 ili tuweze kuuza kwa pamoja, tuweze kuwa tunafanya kitu gani. Kwa hiyo tunawashajiisha wananchi tujiandae kwa mwezi wa Ramadhani, ndipo kutakuwa na hitaji la papa, basi tuweze kutoa stoki ndogo kwa ajili ya kuwauzia wananchi na stoki kubwa kwa ajili ya kuuza kwenye pesa za kigeni. Lengo kubwa ni kutoa msaada. Nimewaahidi wananchi mbalimbali kwamba tufika mwezi wa Ramadhani, KMKM kupitia uchumi wa bluu, tunaamini kwamba tutaanzia KMKM, tutatoa kiasi cha samaki kuwauzia wananchi. Tutakata samaki kilo moja moja kupita mitaani kuweza kuwauzia wananchi kwa bei ambayo itakuwa imeridhiwa na sisi wenyewe na KMKM pamoja na wananchi. Lengo kubwa ni kutoa huduma. Huduma ya papa itakuwepo na huduma ya samaki itakuwepo. Tunawatangazia kama unavyoona chini yangu nimezungukwa na vipande mbalimbali hapa, papa mkavu na papa mbichi ambaye anaendelea kuanikwa. Hii ndiyo KMKM ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Rais, kikosi kinafurahi sana kwa kukiwezesha kuwapatia kwa muda msingiri, amekuja na miujiza na maelekezo yako unayatoa kuhakikisha kwamba KMKM inasonga mbele, inakusupport kwenye swala zima la uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu unaanzia wapi?
KMKM.
Uchumi wa bluu unaanzia wapi?
KMKM.
Asante sana kwa kunisikiliza.